Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada ya leo itakuwa na anwani: je, wachokonozi wana hoja za msingi za kujibiwa? Hicho ndio kichwa cha habari cha mada ya siku ya leo. Kwa nini nimeamua kudili na maelezo ya wachokonozi? Kwa sababu yale wanayoyadai watu hawa ni mambo ya msingi kabisa katika imani, na bahati mbaya au nzuri, tunapogusia neno imani, wao wameliweka katika taswira tofauti. Mpaka nimesikia baadhi ya watu wakisema hatuhitaji imani, tunachokihitaji ni uelewa. Lakini ukitazama sababu ya haya maneno ni kutokana na zile kauli za wachokonozi kwamba haupaswi kuwa na imani, unapaswa kuwa mwelewa. Sasa katika hili wanalolidai juu ya kile kinachoitwa uelewa, ningewasaidia ndugu zangu wasikilizaji. Msingi wa haya matamshi yako pia katika falsafa. Falsafa ina matamshi makuu mawili, conceptualization na judgment. Na naongelea falsafa si kwa branch ya metaphysics ama epistemology ama ethics. Naongelea kwenye branch ya logic ambayo kwa lugha ya Kiarabu hujulikana kama mantiq, al-ilmu al-mantiq. Kuna kitu kinaitwa conceptualization na kuna kitu kinachoitwa judgment. Katika lugha ya Kiarabu anaita tasawwur na tasdiq. Maana ya matamshi haya ni kuelewa, kisha baada ya kuelewa kutendea kazi au kuamini. Tasdiq, kutendea kazi au kuamini. Na kipengele hiki cha kuelewa kisha kutendea kazi kina somo refu kidogo ambalo Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuja kufundisha. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba mtu yoyote akisema nimeamini, hatua ya kwanza ilikuwa sio kuamini, ilikuwa ni kuelewa. Yaani kuelewa ndio hatua ya kwanza, kisha utekelezaji wa kile ulichokielewa ndio hatua ya pili, na hicho ndicho huambatana na imani. Sasa ukitaka somo hili kwa ujumla tutakuja kulieleza kwamba mambo haya yamekaaje. Msipokee tu misamiati mkadhani ni misamiati mipya. Misamiati ipo muda mrefu, ila kwa sababu sisi wengi tumekuwa wavivu wa kufuatilia mambo, ndio maana twadhani ni misamiati mipya. Na nawahakikishieni ndugu zangu wasikilizaji, hakuna jambo jipya linalosemwa na hawa wanaojiita wachokonozi. Hakuna hata moja. Mambo haya yote wanayoyasema yako kwenye vitabu, na vitabu vingine walivyovinukuu ni vile ambavyo tumevisoma na tukaona ni nadharia zisizo na msingi na watu wakaachana nazo. Hasa kwa mfano kwenye hoja hii ya kusema hakuna Mungu, wao wanasema kwamba wameibua hoja. Kuna hoja gani pale? Na ili iwe hoja, kuna mambo gani yanayopelekea kipengele kiitwe ni hoja, kipengele cha mazungumzo kiitwe ni hoja? Ni nini na nini kifanyike ili kipengele cha mazungumzo kiitwe ni hoja? Na je, hoja dhamira yake ni nini? Dhamira ya hoja ni aidha kutafuta ukweli, yani jitihada za kutafuta ukweli ndio huibuliwa hoja, au kutaka kudhihirisha ukweli ndio huibuliwa hoja. Katika mazungumzo yake yote Ni mahala gani mnapodhani kuna hoja ya msingi ambayo sisi hatuwezi kuijibu? Ni hoja gani hiyo? Katika haya mazungumzo ya kusema hakuna Mungu, ni kipengele gani wamekitoa kama hoja ya msingi? Na kwa sababu hiyo hoja hiyo ni ngumu, sisi hatuwezi kuijibu. Wapi? Mimi nimeweka namba zangu za mawasiliano kwenye channel yangu hapo juu ama kwenye video hii. Unapoona kuna hoja ya msingi na unadhani sisi hatuwezi kuijibu au hatujaigusa, basi chukua namba, wasiliana na sisi, tuambie hiki hapa na kipengele hiki hapa ni hoja kubwa, mmeshindwa kuzijibu. Mimi nataka niseme wazi, kwa uwezo wa Allah aliyotujalia, hakuna kipengele chochote anachoweza kukiongea huyu katika hili la Mungu kikawa ni kizito kwetu tukashindwa kukijibu. Hakuna. Na ni kwa sababu yeye mwenyewe anayeongelea kwamba Mungu hakuna, hana elimu juu ya jambo hilo, hana uwezo wa kujenga hoja juu ya jambo hilo. Bali nitakupeni angalau ushahidi wa wale waliodai kwamba hakuna Mungu kwa muda mrefu. Halafu angalieni hoja zao hawa na hoja anazidai kwamba huwa anazitengeneza, ambazo mimi nasema hakuna hoja. Angalieni hoja za hawa uone angalau kuna kitu fulani unakiona kina saundi kwenye akili kwamba kinahitajika kujibiwa, lakini huyu hana kitu kinachoweza kukupa stress, kinachoweza kukupa changamoto akilini kwamba nitajibu vipi kipengele hiki. Hakuna. Moja katika ujenzi wa hoja za kupinga kwamba hakuna Mungu, matawi mbalimbali ya kielimu yametumiwa humu duniani kwa muda mrefu. Matawi kama vile ya elimu ya theolojia yenyewe, elimu ya falsafa, elimu ya sayansi, elimu ya historia na mambo mengine mfano wa hayo. Matawi haya ya kielimu yote yametumiwa kwa muda mrefu kuthibitisha kwamba hakuna Mungu. Kwa hivyo ziko hoja zimejengwa na watu humu duniani wanaodai kwamba hakuna Mungu, na hoja hizo zimekuwa ni hoja zenye changamoto kweli ambazo zinahitaji kujibiwa tena kitaalamu, hazihitaji mtu mwenye kichwa kilichoyumba. Mfano, kuna hoja hizi kadhaa ambazo nitakazokupatia wewe msikilizaji, nazo zimejengwa na wanafalsafa, na kwa bahati mbaya nikwambieni ukweli, huyu ndugu yetu amekuwa mara nyingi akisema dini ni falsafa, lakini bila kuelewa kwamba falsafa ni somo la aina gani. Falsafa ni somo pana na limetanuka katika misimamo yake na mitazamo yake, na sio kila falsafa ina njia ya kupruvu uwepo wa Mungu. Kuna falsafa ambazo pia zina njia ya kukana uwepo wa Mungu. Ziko falsafa za namna hiyo. Kwa hivyo kutoka ile Eastern philosophy, falsafa ya watu wa Asia kama vile China, Japani, India, mpaka kuja Western philosophy, falsafa ya watu wa magharibi ya Ugiriki, na kuja kwenye hii falsafa ya Afrika ambayo kwa baadhi ya watu wanakubali ipo na wengine wanasema hakuna falsafa ya Afrika. Itategemea na jinsi ya wewe ulivyosoma. Lakini katika hizi falsafa zote nilizozinukuu, ziko njia zinazoelezea uwepo wa Mungu kupitia falsafa, na ziko njia zinazosema hakuna Mungu kupitia falsafa. Kwa hiyo falsafa sio somo lililowekwa rasmi kwa ajili ya kuthibitisha Mungu yupo kama anavyodai huyu. Nimemsikia akisema dini ni falsafa. Hapana, si kila falsafa imetumika kuthibitisha kuwapo kwa Mungu au usahihi wa imani. Ziko falsafa ambazo zimetumika kukanusha uwepo wa Mungu na kukanusha usahihi wa imani. Na leo nitakuchukua kwenye moja ya tawi la elimu ya falsafa, katika matawi kadhaa ya elimu ya falsafa kama vile metaphysics, epistemology, ethics na logic. Leo nitakuchukua katika somo la logic, ambalo somo hili Kiarabu hujulikana kama mantiq au katika Kiswahili tunasema mantiki.
Somo hili la mantiki ndani yake limetumika na watu wanaokana kuwapo kwa Mwenyezi Mungu, na wakatumia kanuni za kimantiki kutaka kuthibitisha kwamba Mungu hayupo.
Hili la mantiki Mwenyezi Mungu mantiki kutaka kwamba Mungu hayupo.
Sasa ukitazama ujenzi wa hoja wa watu kama hawa na ukatazama maelezo ya kina wachokonozi, ni vitu viwili tofauti.
Tazama kama hawa maelezo kina chokonozi tofauti
Hawa wanaodai kwamba hakuna Mungu, jamaa zetu hawa, sijui ni Waarusha, sijui wa Upareni, hawa wao wanachokisimamia si hoja,
na Mungu neni hawa wao wanasimamia hoja
bali ni kutokujali, ni kupuuzia. Yaani misingi yao imesimama katika kupuuzia, sio katika kujenga hoja.
yao kuuzia hoja
Na kwenye kupuuzia tunasema hii ni fikira ya kinyama.
ya kinyama yake ndio kuuzia mambo, kutoa nafasi
Mnyama peke yake ndio hupuuzia mambo, asiyetoa nafasi kwenye mambo pale yanapostahiki kupewa nafasi.
kupewa nafasi,
Mnyama ndiye ambaye anaweza kukanyaga tope, wakati huo huo akakanyaga kitu kisafi kwa mguu aliokanyagia tope, mnyama tu.
anaweza tope ya tope nyama tu.
Lakini binadamu anaweza kufikiri kwamba hapa nina uchafu, na ili niendane na mazingira masafi lazima niondoe uchafu ili nikanyage sehemu iliyokuwa safi.
Uchafu
Sasa ukiwa mwanadamu unapuuza, umekanyaga tope, na kwa mguu ule ule uliokanyaga tope ukaenda kukanyaga sehemu iliyokuwa safi, maana yake umepuuza.
kanyaga tope, kanyaga tope puuza, puuza,
Sasa ukisha kupuuza, maana yake elimu yako itakuwa imeondoka, au uelewa wako haupo.
kuwa haupo
Uelewa wako utakuwa katika kategori ya kinyama ya kupuuzia.
kinyama puuzia.
Sasa kadhalika katika kujenga hoja, kuna kujenga hoja na kupuuzia hoja.
Jenga hoja, hoja,
Unapojenga hoja ni kutaka kutafuta usahihi wa kitu au kutaka kudhihirisha usahihi, kutaka kuthibitisha uhafifu au udhaifu au uongo wa kitu, au kutaka kudhihirisha uongo wa kitu.
hoja wa kitu sahihi, tisha wa kitu, uongo wa kitu.
Kwa hivyo kwa njia mbili, aidha kuthibitisha au kukanusha, ndio hoja hujengwa.
Njia aidha kukanusha hujengwa.
Sasa ukiwa hauna hoja, utakachokifanya ni kupuuzia, na sisi hatuwezi kujibu upuuzi, tunajibu hoja.
Puuzia, puuzi hoja.
Sikiliza hawa wanafalsafa wao walivyojenga hoja zao juu ya kuwapo kwa Mungu au kutokuwapo kwa Mungu.
Sikiliza hoja zao wapo kwa Mungu.
Swala la kwanza la kifalsafa linaitwa problem of evil, tatizo la uovu.
Kwanza la kifalsafa inaitwa problem evil, tatizo la uovu.
Sikiliza vizuri, tatizo la uovu.
Sikiliza vizuri, la uovu.
Katika falsafa akasema if God exists, kama Mungu yupo, maana yake wanataka wajenge hoja.
God exists, kama Mungu yupo, maana yake
Kama Mungu yupo, je, dalili zipi zathibitisha uwepo wake au dalili zipi zinathibitisha kwamba hayupo?
je, wake au dalili kwamba hayupo?
Wakasema if God exists, then the attributes of God are consistent with the existence of evil.
Then God are evil.
Kama Mungu yupo, basi sifa za Mungu zimeambatana na uwepo wa uovu.
Kama Mungu yupo, basi za Mungu uwepo wa uovu.
Yaani kwa maana ya kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu yupo, basi sifa zake na za uovu ni sawasawa.
Kwamba yupo zake uovu sawa sawa.
Hiyo ni pointi namba moja. Kuwa makini kwenye kusikiliza, kwa sababu hiyo ni elimu ya falsafa.
Namba moja, falsafa.
Mbili,
Mbili,
the attributes of God are not consistent with the existence of evil.
God are not of evil.
Lakini namba mbili nasema sifa za Mungu haziendani sawasawa na uwepo wa uovu.
Inasema za Mungu uovu.
Therefore God does not and cannot exist.
Therefore not exist.
Sasa kwa namna hiyo Mungu hayupo na hawezi kuwapo.
Hiyo yupo hawezi kuwa.
Sasa kwa ndugu msikilizaji, hapa lazima uwe makini.
Uwe makini.
Katika elimu ya logic kuna vitu vinaitwa first and second premises. First and second premises ni kwamba kuna sifa inayotolewa,
Premises tolewa
alafu sifa ile ikitolewa, sifa ya pili ikilingana sifa ya kwanza, sifa ya tatu inakuwa ni jawabu.
jawabu.
Yaani mfano unasema kila rais aliyetawala Tanzania alikuwa mweupe.
Yaani mfano unasema kuwa mweupe,
Ukisema kila rais aliyetawala Tanzania alikuwa ni mweupe,
ni mweupe.
nadhani hapo utanielewa vizuri.
Elewa vizuri.
Ukisema kila rais aliyetawala Tanzania alikuwa mweupe,
Ukisema kuwa mweupe,
sasa ukitaja jina la mtu, Kwa mfano, Kikwete alikuwa rais wa Tanzania.
ya jina la mtu
Hiyo ni first na second premises. Jawabu la chini sasa utasema Kikwete alikuwa mweupe. Kwa nini utasema Kikwete alikuwa mweupe? Kwa sababu sentensi ya kwanza inasema kila rais aliyetawala Tanzania alikuwa mweupe. Sentensi ya pili ikamuinclude Kikwete alikuwa rais wa Tanzania. Sentensi ya tatu inatoa jawabu, kwa vile huyu ni rais wa Tanzania na kila rais aliyekuwepo Tanzania alikuwa mweupe, jawabu lake ni kwamba Kikwete naye alikuwa ni mweupe. Hiyo ndio elimu ya logic inavyotutaka. Sasa ukisema if God exists then the attributes of God are consistent with existence of evil. Kama Mungu yupo, basi tabia sifa za Mungu zimeambatana na uovu. Maana yake ikiwa sifa hizi hazitaambatana na uovu za Mungu, Mungu hayupo. Inasema kama Mungu yupo, basi sifa za Mungu zimeambatana na uovu. Sasa kwa nini unasema kama Mungu yupo, basi elewa kwamba sifa za Mungu zimeambatana na uovu? Utakuja kunielewa ukinisikiliza vizuri. Sasa hapa chini ukasema the attributes of God are not consistent with the existence of evil. Lakini anavyoelezwa Mungu ni kwamba Mungu haambatani na uovu. Kule juu tumepata kwamba Mungu akiwepo basi sifa zake lazima ziambatane na uovu. Lakini huku chini Mungu alivyotazamwa sifa zake akaambiwa Mungu sifa zake haziambatani na uovu. Sasa tunapokuja kwenye majibu, therefore God does not and cannot exist. Kwa namna hiyo Mungu hayupo na hawezi kuwapo. Sasa kwa nini wanasema Mungu hayupo na hawezi kuwapo? Ni kwa sababu hawa wanaamini kwamba ulimwengu tunaoishi au dunia tunayoishi ina maovu mengi yaliyotawala, mauaji, dhambi, dhulma na kila kitu kama hicho. Sasa ukichukua haya mauaji, dhulma na kila kitu kama hicho huitwa uovu. Mungu akiwa yupo, lazima sifa zake yeye Mungu ziambatane na haya maovu. Na kama isingekuwa zinaambatana na haya maovu, yeye mwenyewe angeyaondoa, maana yake kusingekuwa na maovu. Kwa hivyo ili awepo, kwa sababu uovu upo, lazima sifa zake ziambatane na huo uovu. Sasa ukija kwa watu wa dini wanasemaje? Mungu anaambatana na uovu au la? Watu wa dini wanasema Mungu haambatani na uovu. Kwa vile Mungu haambatani na uovu na uovu upo, hiyo ni ishara kwa wanafalsafa kusema kwamba kwa hivyo Mungu hakuna, kwa sababu ingelikuwepo Mungu yupo na yeye haambatani na uovu, ishara ya kuwapo kwake ingethibitishwa kwa kutokuwepo kwa uovu. Nitakupa mfano. Kuna chumba mfano kimoja kimechafuka sana. Kile chumba anadaiwa anaishi Juma, lakini Juma anaaminika kuwa ni mtu msafi sana. Sasa mtu anasema ikiwa mtu anaishi humu ndani aitwaye Juma, huyo atakuwa ni mchafu sana. Kwa nini atakuwa ni mchafu sana? Kwa sababu mazingira hiki chumba yanadhihirisha anayeishi humu ndani ni mchafu. Sasa watu wanaomjua Juma wakasema hapana, Juma sio mchafu bali ni msafi. Falsafa nasema kama Juma ni msafi, mahala anapoishi ni pachafu, basi Juma haishi hapa, kwa sababu aliye msafi hawezi kukubali kuishi sehemu chafu. Ndio concept ya hii nadharia kwamba hakuna Mungu kwa sababu kuna uovu na Mungu haendani na uovu. Kama Mungu haendani na uovu, ulitakiwa uovu usiwepo ili iwe ishara kwamba Mungu asiyependa uovu yupo. Hao ni watu wa falsafa. Sasa hoja kama hii ndio inayoweza kukupa nafasi ya changamoto kwamba unapaswa kuijibu, na majibu yake hapo. Hoja ya pili, perfect creator cannot exist. Mungu aliye perfect hawezi kuwapo. Sikiliza hoja ya pili hii, perfect creator cannot exist. Mungu aliye perfect hayupo.
Mjengeko wa hoja katika falsafa unasema, namba moja, if God exists then he is perfect. Namba mbili, if God exists then he is the creator of the universe. Namba tatu, if God a being is perfect then whatever he creates must be perfect. Namba nne, but the universe is not perfect. Tano, therefore it is impossible for a perfect being to be the creator of the universe. Hence it is impossible for God to exist. Namba sita. Maswali haya yamejengwa hivi: ikiwa Mungu yupo, lazima Mungu awe perfect. Namba mbili, ikiwa Mungu yupo, lazima yeye awe ndio muumba wa huu ulimwengu. Namba tatu, ikiwa Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa huu ulimwengu, huu ulimwengu lazima uwe perfect. Nasema if a being is perfect then whatever he create, ikiwa Mungu ni muumbaji basi lazima uelewe kila anachokiumba lazima kiwe perfect. Yaani maana yake ikiwa Mungu yupo lazima awe perfect, na ikiwa Mwenyezi Mungu yupo lazima awe muumbaji, na ikiwa Mungu atakuwa muumbaji, chochote atakachokiumba lazima kiwe perfect. Lakini sasa ulimwengu, asema but the universe is not perfect, huu ulimwengu hauko perfect. Namba nne hiyo. Namba tano asema therefore it is impossible for a perfect being to be the creator of the universe. Ni vigumu kwa Mungu aliye perfect kuwa yeye ndio muumbaji wa huu ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu kama hauko perfect hauwezi kuumbwa na Mungu aliye perfect, kwa sababu aliye perfect hutengeneza vitu vilivyo perfect. Hence it is impossible for God to exist. Nasema ni vigumu kwa Mungu kuwapo. Nachambua kidogo ili uelewe hapa. Yaani mfano tunasema kwamba Mwenyezi Mungu kama kweli yupo, lazima Mungu awe sahihi, na Mwenyezi Mungu kama yupo lazima awe muumbaji, na chochote kinachoumbwa na Mwenyezi Mungu aliye sahihi lazima kiwe sahihi. Taaluma ikaonyesha kwamba moja kati ya vinavyodaiwa vimeumbwa na Mungu ni ulimwengu, lakini ulimwengu unaodaiwa umeumbwa na Mungu hauko perfect. Kanuni ya juu inasema ikiwa Mungu ataumba lazima kila alichokiumba kiwe perfect, kwa sababu yeye yuko perfect. Sasa tunaona ulimwengu hauko perfect. Kwa namna hiyo ni vigumu kusema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ulimwengu, kwa sababu yeye ana sifa za uperfect na kile anachodaiwa kukiumba hakina sifa ya uperfect. Kwa namna hiyo, kama hakina sifa ya uperfect au usahihi, basi ni vigumu kusema Mungu yupo, kwa sababu yule anayedaiwa kwamba akaumba hawezi akaumba kitu ambacho hakiko perfect, hali ya kuwa yeye ni perfect. Hayo ni maswali ya kifalsafa. Swali la tatu la mwisho, kuwa transcendent, kwamba if God exists then he is transcendent. Kuwa transcendent maana yake nini? Kuwa outside of time and space, kuwa nje ya muda na eneo. Wakasema if God exists he is omnipresent. Sasa hapa kuna sifa mbili za Mungu kuwapo. Ikiwa Mungu yupo, lazima awe amekuwa nje ya muda na eneo. Yaani Mungu kama yupo, yeye yuko nje ya muda na eneo, maana muda na eneo vimemkuta yeye. Kwa hivyo yeye lazima awe na sifa za juu zinazotofautiana na viumbe vyake, awe nje ya time and space. Sasa kuna sifa ya pili ya kwamba Mungu ni omnipresent, yani yuko kila mahala. Sasa wanachokifanya wanafalsafa ni kwamba ikiwa Mungu ana sifa ya kuwa nje ya kila kitu, kwa maana hayuko ndani ya vile alivyoviumba, na ikiwa kuna sifa ya Mungu kuwa kila sehemu, maana yake yuko ndani ya vile alivyoviumba. Kwa hivyo hakuna Mungu, kwa sababu Mungu aliyekuwa nje anatofautiana na Mungu anayekuwa kila mahala.
Kwa namna hiyo hiyo ni ishara ya kwamba hakuna Mungu, kwa sababu hakuwezekani kuwe na Mungu aliye out of the time and space, halafu huyo huyo yuwe omnipresent, aliyekuwa ndani ya sehemu na kila eneo. Kwa hivyo haiwezekani Mungu huyo abebe sifa mbili. Sifa ya kwanza yuko nje ya muda na maeneo, na sifa ya pili awe ndani ya muda na awe katika maeneo. Anasema kwa sababu hiyo ni uongo kusema Mungu yupo. Haya ni madai ya wanafalsafa. Sasa madai kama haya ndio yanaweza kukupa nafasi kwamba lazima yapate majibu. Lakini madai kama ya kusema kama Mungu yupo so si shauri yake.
Tumika kutula.
Watu watauliza nani aliumba mbingu na nchi unayoiona?
Yeye ndiye anazungumza hivyo. Hiyo sio question ya kuzungumza hapa.
Hiyo ni hofu zake.
Yes, hizo ni hofu zake.
Kwamba jamani sasa mawingu, dunia hii nani
That's none of my business. Hizo ni hofu. Afu watu wengi wameshikilia hivyo. Kama Mungu hayupo ndani sasa ukijua aliyekuumba so what?
Hizo ni hofu zako.
So what? Ukishajua. So what?
Umwabudu
ili iweje? Naye kama amekuumba yeye ndiye ana shida na wewe una shida naye, maana hujamuomba akuumbe. Kwani ulimwambia baba yako akuzae?
Mimi sijamwambia.
Si starehe zake mwenyewe.
Wala mimi sijamwambia.
Wewe hujamwambia.
Mimi nimejikuta nipo kwenye ulimwengu.
Sasa unahangaika kujua ya nini? Kwamba kwa nini ulinizaa? Kwanza ule ni ukosefu wa adabu.
Kabisa.
Wewe muulize babako eti kwa nini mlinizaa na mama? Unamvua nguo.
Kiafrika.
Focus na mambo ulionayo kwa wakati huu.
Kiafrika ni ukosefu wa adabu.
Yes.
Kwamba baba na mama kwa nini mlinizaa?
Sasa unakuta fala Kama Mungu hayupo, nani aliumba mbingu na ukishamjua utafanyaje?
Wanasema unatakiwa muabudu.
Wewe na yeye nani ana shida? Mbona umwabudu babako? Mbona umwabudu aliyetoa sehemu ya mwili wake ili wewe uendelee uwepo?
Aliyetoa sehemu ya mwili wake
Mbona umwabudu?
Na yule mama yako aliyejitahidi kukubeba miezi 9, mbona umwabudu?
Alafu akaenda huko akasukuma hadi akawa.
Mtu akisema hivi hathibitishi wala hakatai juu ya uwepo wa Mungu au kutokuwapo kwa Mungu, ila yeye hajali. Na kama nilivyoeleza, kutokujali sio sifa ya kujenga hoja, ni sifa ya kupuuzia. Na kupuuzia ni sifa ya kiunyama. Ni kama mnyama kakanyaga tope bila kujali, akakanyaga sehemu iliyokuwa safi. Kama mnyama anaweza kukanyaga tope na akakanyaga sehemu iliyokuwa safi bila kujali kwamba mguu wangu umekanyaga tope, maana yake amepuuzia, hana uangalizi. Sasa hizo ni akili za kiunyama za kupuuzia, sio za kibinadamu. Binadamu kamili hapuuzii mambo, bali anayaweka mambo katika nafasi zake. Huyo ndio binadamu kamili. Hoja za kisayansi. Miongoni mwa hoja za kisayansi ni kama ile iliyozalishwa na Alexander Oparin na mwenzake akiitwa B.S. Haldane. Huyu mmoja ni Mrusi na mwingine ni Mwingereza. Na hii ikaja kuletwa katika maabara na wanasayansi wa Kimarekani. Miller Urey, inaitwa Miller Urey, jaribio la Miller Urey. Nimepata kulieleza katika moja ya video zangu au mikanda yangu iliyokwisha kuirekodi na kuiweka kwenye channel yangu. Katika hii dhana ya kisayansi wanasema Mungu hayupo. Kwa nini Mungu hayupo? Kwa sababu ulimwengu unaweza kujiendesha wenyewe bila kuhitajia Mungu. Kivipi? Wanakupa mfano wa namna uhai ulivyopatikana bila Mungu kuwapo, kwamba hapo kale kulikuwa na kipindi kinaitwa primordial soup au wakiita prebiotic soup. Ni hali ya hewa kipindi hicho iliyokuwa imetawala katika dunia, na wanaamini kwamba ni kadirio la miaka bilioni 4 mpaka bilioni 3.7. Nimekwisha kueleza hili jambo nyuma huko. Kwa hivyo wanaamini kwamba kipindi hiki cha primordial soup ama prebiotic soup kulikuweko na gesi kama vile methani, ammonia, water vapor, hydrogen, na kulikuwepo na anga ambayo anga hiyo ilikuwa ndani yake kuna radi zikipiga huku na kule, yani kama shoti, radi zimechukuliwa kama shoti. Wakaamini kutokana na zile radi zilizokuwa zinapiga na kuwepo kwa hilo anga na kuwepo kwa hizo kemikali ndiko kulikochangia kukapatikana first cell of life, yani seli ya kwanza ya uhai bila nguvu ya Mungu kutumika.
Hawa sasa wao wanatumia elimu ya sayansi kutaka kuthibitisha kwamba mambo yanaweza kujiendesha bila Mungu kuwapo.
Tumia ya sayansi kutaka kuhakikisha kwamba mambo yanaweza kujiendesha wapo.
Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba ulimwengu umejitengeneza wenyewe na haukuumbwa na Mungu, kwa sababu mambo yana uwezo wa kujiendesha pasipo na kuwapo kwa Mungu.
Hiyo ni dalili kwamba wenyewe na Mungu kwa Mungu.
Ingawa nimeeleza mengi katika ile video yangu, ukiamua unaweza kwenda kusearch kule utaona, rejea kwenye hizi video utaona.
Na mimi kule utaona,
Basi kama ni hivyo, hii inaweza ikawa ni hoja inayohitaji majibu, kwa sababu yenyewe imejikita katika chunguzi na ikajenga hoja kwamba kuna uwezekano kemikali zenyewe kujiunda na kuzalisha first cell ama seli ya awali ya uhai bila kuwapo kwa muumba.
Basi kama ni hivyo, inahitaji majibu yenyewe uchunguzi ya kwamba kuna uwezekano kujiunda lisha hai bila kuumba, pelekea sayansi Marekani Yurei
Na hiyo ndio ilipelekea wanasayansi wa Kimarekani Miller na Urey kuingia maabara kufanya majaribio.
majaribio
Sasa hizo ndio hoja ambazo zinahitaji majibu, sio kusema kama Mungu yupo ama hayupo inakuhusu nini.
majibu
Hapo hujajenga hoja, umepuuzia.
ya
Ndio maana nikawaambia wasikilizaji wa huyu jamaa, kama ninyi mnadhani ana hoja kaijenga ya maana na haijajibiwa, ileteni tuone kwamba ni hoja gani hiyo.
jamaa nadhani maana haijibiwa teni hiyo
Na mimi nakwambieni wallahi wa billah, hana uwezo wa kujenga hoja kwa sababu ana uhafifu wa uelewa.
elewa
Hawezi kujenga hoja ya maana kwa sababu ana uhafifu wa uelewa.
sababu elewa
Sasa ili mtu ajenge hoja lazima awe na uelewa mpana, awe na maarifa ya kutosha.
tosha
Hicho ndio kitu cha msingi.
msingi.
Inshallah niseme haya maneno ya mwisho kwa kusema kwamba tuendelee kufuatilia chaneli yetu na kucomment huru kabisa, comment vile unavyoweza.
Inshallah haya maneno kwamba yetu na comment unavyoweza, maswali mahala pa
Una maswali, una mahala pa kosoa kosoa, hakuna shida.
kukosoa, kuna shida.
Ila sisi tunachokisema kwa haya anayoyasema huyu bwana hayana uhusiano na ukweli hata kidogo.
Ukisema huyu bwana haya kweli hata kidogo, hata hoja imani kadhalika, kudanganywa hapa kuelewa imani
Na mimi hasa nimejikita kwenye hoja ya imani, Mungu na kadhalika. Achaneni na kudanganywa kwamba hapa kunahitaji uelewa, sio imani. Imani ni stage ya tatu kutoka kwenye uelewa.
ya tatu
Ukisoma vizuri utaelewa.
utaelewa.
Imani ni stage ya tatu kutoka kwenye uelewa.
Imani ya tatu kuelewa, kuelewa,
Uelewa ndio hutangulia. Mtu yoyote akiwa na imani na hakuelewa ni mjinga, lakini mtu mwenye imani lazima awe na uelewa, na sio uelewa tu, awe na
kuelewa mjinga, lakini imani kuelewa.